Hapa kuna vitu viwili vya kuvizungumzia. Kwanza, kwa upande wa benchi la ufundi, inamaanisha kwamba viongozi wa klabu ya Simba na wale makocha kama watatoa nasaha, watawashauri wachezaji wakacheze kwa bidii, naamini na wachezaji wakitimiza majukumu yao ipasavyo, tunaamini mechi ya Jumamosi tutapata matokeo ambayo itakuwa dira ya klabu ya Simba kufanya vizuri au kuelekea kwenda kwenye hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi tunaichukulia kama dira, na sisi kama upande wetu mashabiki tunawaomba wachezaji wasahau yote yaliyopita, wapambane kuangalia mechi hii inayoanza Jumamosi, waone kama ndio kwanza wanaanza kwenye mashindano. Naamini wakifanya vizuri, wakishirikiana vizuri, wakicheza as a team, kuacha zile tamaa, kila mmoja afunge kwa niaba peke yake, wakacheze as a team, naamini Simba itapata matokeo. Kuhusu mechi nne zilizobaki, wakianza na ya kesho ya Jumamosi, kama kweli wanahitaji kwenda robo finali, basi wapambane, wacheze kwa bidii ili kuhakikisha timu inapata nafasi ya kwenda robo finali. Mimi naamini wachezaji wa Simba wakomavu. Haya yaliyotokea nyuma ni bahati mbaya tu na ni sehemu ya mchezo.
Tukizungumzia mechi ya Vipers na Simba siku ya Jumamosi, Simba tuna nafasi ya kushinda. Nafasi hii ya kushinda tunayo kwa sababu tunao wachezaji wazuri, ila kimsingi inachotakiwa ni wale wachezaji kujituma, kujitambua, kuona namna ya kipekee na thamani ya hii mechi kwetu kwamba ndiyo itakayoweza kutupa dira ya kuendelea mbele zaidi katika mashindano tuliokuwa nayo sasa. Fainali inawezekana kuingia iwapo kama tutakuwa tumeanza kutengeneza matokeo mazuri katika mechi hii ya Jumamosi, na tutakaporudia tena katika mechi ya nyumbani tukitengeneza matokeo mazuri ya nyumbani kwa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, itatupelekea kufika kwenye robo fainali.
Matumaini yapo ya kufanya vizuri kule Uganda. Simba haiko vibaya, Simba iko vizuri. Naomba mashabiki tuiamini timu yetu. Mimi sina mashaka kwa level ya Simba ilivyofikia sasa. Nikiangalia performance ya mpira, tumekuwa tukidominate sana mpira. Shida ilikuwa ni namna ya kupata matokeo. Kitendo kile kimpira kinaonyesha moja kwa moja uwezekano wa kufanya vizuri tunao. Tumeweza kudominate mechi zote ambazo tumecheza hivi karibuni. Ndio maana napata matumaini ya kwamba pale Uganda kesho kutwa tunaweza tukafanya maajabu.
Robo fainali.
Matumaini yapo kama nilivyosema, tumekuwa tukidominate mechi nyingi, uwezo wa kumiliki mpira. Shida ilikuwa ni kuscore. Kwa hiyo na imani kabisa kwa hali ile tuna hakika tutafanya vizuri. Tuna hakika kupata pointi 10 katika mzunguko huu hapa. Tutafikisha pointi 10 sisi.
Imani nayo sana ile timu yangu ya Simba, ila matatizo. Robo finali kocha tu akiweka timu nzuri mbele kule na kwa kasikasi yake, mimi na yule kocha ni mzuri sana, anaweza akaweka wazuri pale mbele, wakaweka vitu, tutashinda tu, hamna wasiwasi. Ila mbele pale tu kuimilisha tu kocha, namuomba mbele pale aimilishe tu chapuchapu ili magoli yaende haraka haraka. Ndio ni kubwa zaidi. Mimi mzee wa Simba Liwale, maoni yangu ni kwa hayo. Namwambia kocha mbele pale asilegelege sana, aweke watu wa chapuchapu pale mbele ili tupate magoli. Robo finali tutafika, hamna wasiwasi. Akiweka hilo tutakisuka tu basi. Mimi naona ubovu upo pale pale tu mbele.